Gudi, niko bie.
Uko poa? Mission yaje?
Sina mshukuru alhamdulillah, tunaendelea wananchi kuburudika, tunaendelea kula raha.
Raha hizi zinatokana na nini?
La zinatokana na mwekezaji GSM. Yuko pale Yanga. Kwaona sisi lazima tujitambe, tunanenepa hii Yanga inatunenepesha bwana.
Kwa hiyo miaka 4 mlikonda.
Tujakonda bwana. Tulikonda wapi?
Si mnasema mnanenepa?
Mbona wenyewe tunanenepa, tunaongezeka kunenepa bro.
Mlianza kunenepa lini?
Kwa mfano mimi wakati nilizaliwa kwani nilikuwa hivi? Nilianza kidogo kidogo nikanenepa. Lakini sasa hivi nimenenepa zaidi.
Ile miaka 4 ilikuwaje?
Hiyo miaka 4 bro, tuliwaachia wenyewe watu wasogee sogee kwenye 28. Lakini tumeona hawana uwezo. Si umeona jamaa, unajua jamaa yule yuko mguu nje ndani.
Yupi?
Umjui yule.
Simjui.
Nakupa siri sasa. Unajua sisi msimu huu ujao tushaanza kuziona mechi zao. Ile mechi ya kwanza hao wanapigwa. Nakwambia chukua hii. Mechi ya kwanza wale wanapigwa msimu ujao. Alafu mechi zikifika tatu, sawa, wana pointi 4. Chukua hiyo.
Hapa leo mnacheza fainali dhidi ya Coast na tayari mshawafunga mara 2 kwenye ligi kuu.
Tunacheza na nani? Tunacheza na Coast gani? Tushamaliza. Tumeijia kikombe chetu, tukiweke kwenye gari, tupae.
Coast wamesema hawezi kukubali kufungwa mara 3 mfululizo msimu huu.
Kosti gani?
Si Coast Union ya Mgunda.
Kosti yule Kosti.
Guardiola wa Bongo.
Guardiola, yule sio Guardiola. Yule Godigongo, humjui. Yule Godigongo. Guardiola namjua wewe.
Umuogopi Mgunda?
Hana lolote yule.
Coast wamewatoa Azam katika uwanja huu.
Nasri Nabi, Azam kitu gani? Hana lolote Azam. Yanga ndio mabingwa.
Jeuri mnaitoa wapi nyinyi Yanga?
Jeuri inaitwa wapi? Poa. Toka dunia iumbwe. Sawa, Yanga mpaka sasa hivi hajafungwa.
Tangu?
Dunia iumbwe hajafungwa, wewe unaonaje? Mechi 28 mpaka leo hii tunakula burudani, hatujawahi kufungwa.
Lakini leo wamesema Coast leo ndo wanakata huo mzizi.
Bro. Coast mimi na nyumba hizi 4, 3 nimepangisha. Na nyumba 4, sawa? Na nyumba 4. Sasa basi, Coast akinifunga, Coast wapangaji wangu wote, sawa? Nawapa, naivunja mikataba yapo, nawapa free miaka 4. Alafu ile nyumba ya 4 na familia yangu, mke wangu nampa ahadi, namjengea gorofa. Yule pale. Na yule pale.
Ziko wapi? Ziko wapi hizo nyumba?
Nyumba ziko Dar es Salaam.
Kwa wapangaji watakaa miaka 4 bure mkifungwa.
Tukifungwa na Coast, mimi nakwambia wapangaji wangu na wavunjia ile kodi, na waambia hivi, kwa sababu nimefungwa na Coast, au sio? Mimi sasa hapa mtakaa miaka 4 bure, alafu mke wangu namjengea ghorofa ile nyumba nyingine.
Nitakutafuta.
Nitafute bro. Kama Yanga ikishinda, sawa? Kama Yanga ikishinda, mimi nawaahidi. Namwahidi mke wangu. Namnunulia Prado kama ya Diamond.
Mke wako yuko wapi?
Kaondoka. Huyu hapa.
Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa? Wewe ndio mke wake?
Niko poa.
Kwanza kapendeza bana wewe.
Umesikia kwanza ahadi? Pendeza.
Nimezisikia, asante.
Umependeza sana.
Asante.
Umezipokeaje hizo ahadi za mumeo?
Naombea ushindi.
Leo mkishinda unapokea Prado kama ya Diamond, na mkifungwa yeye atakujengea gorofa pale.
Amesema tukishinda ndo gorofa au umebadilisha?
Ndio, Prado.
Prado, mkishinda Prado.
Tukishinda Prado.
Ukishinda Prado.
Mkifungwa anakujengea gorofa.
Mimi nataka Prado.
Alafu mama yasa.
Kwa sababu nyumba tunazo. Tunataka Prado tu.
Kwa nini wewe ulikuwa shabiki wa Yanga?
Kwa nini kwa shabiki wa Yanga?
Kwa nini Yanga na sio timu nyingine? Kuna Mtibwa.
Haina mambo mengi.
Huyu kaanza kuipenda Yanga wakati yuko mtoto mdogo.
Haina mambo mengi.
Mimi angekuwa kolo nisingemuoa. Mimi na akili.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Sawa, ujue dhambi ya Adam na Eva walikula tunda lile lekundu. Kwa sababu sasa hivi unajua kwa sababu gani dhambi inaendelea kuenea? Watu bado wanakula tunda la Adam na Eva bila kujua. Nguo ya simba lile lekundu ni tunda la Adam na Eva.
Lakini wanasema nyekundu ndo upendo.
Nani kakwambia? Alafu nakupa siri. Unajua mimi na siri. Wana Arusha nimekuja kuwapa siri. Unajua nimekuja kuna watu wanasema bwana biashara haziendi chuma ulete. Chuma ulete nakupa siri. Amka asubuhi unapiga kama ile ta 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 ti. Alafu unatetema. Nenda kazini utaona kabisa.
Ndo dawa ya uchema ulete hiyo. Na kuona na ungo na mchele.
Alafu huu sawa, nikupe siri. Huu kwa macho yako unaona mchele.
Ni nini hiyo?
Kwa macho yako unaona mchele. Mtafute.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.